Kwingineko, serikali ya Kenya imeahidi kuimarisha ushirikiano na kampuni za kigeni zinazounga mkono ajenda yake ya maendeleo hasa katika nyanja za teknolojia na uwezeshaji wa vijana. Wakati wa mkutano na kampuni ya Huawei ambayo imehudumu nchini Kenya kwa miaka 26, serikali ilisifu uwekezaji wa kampuni hiyo katika miundombinu ya TEHAMA na mafunzo ya kazi kwa vijana. Kuanzia sasa, serikali ya Kenya itashirikiana na Huawei pamoja na kampuni nyingine za teknolojia kuwaunganisha wananchi hususan vijana katika suluhisho za ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi ili kuendeleza maendeleo ya Kenya katika karne ya 21.
We believe in technology. Technology will define the future. We also believe in this government, in people. And therefore the interface between technology and people will define the future of the world. Lastly, the third variable that is going to define the world going forward is partnerships. And increasingly the divide between the public sector and the private sector is getting narrower. And this is because governments alone and public sector cannot marshal enough resources, including capital and human resources, to steer the world into the future. And therefore, partnerships with the private sector become critical in terms of leveraging on the energy and the talents